Vidonge vya P2 vinatumiwa kuzuia ujauzito kwa sababu mbalimbali, lakini siku za hivi karibuni matumizi yake yameongezeka maradufu, huku wasichana hasa wanafunzi wakitajwa kuwa vinara.
Kuliko kubeba mimba ambayo unakuta labda haina baba au hajatarajia kulea kwa wakati huo. Anaona bora atumie shilingi 5,000 yake kununua P2 kuliko kulea mimba.
Wao wanaona kama ni njia sahihi ya kuweza kuweka wao safe kuondokana na zile mimba zisizo rasmi.
Na unajua kabisa kwamba si nimetumia hivi vidonge, kwa hiyo sitaweza kushika mimba, utakuwa free.
Kuanzia miaka 15 kwenda 24, 27, hao ndo wengi kwa kuwa wanajua kwamba sasa ndani ya masaa 72. Sasa sisi tunawarudisha kwamba jamani, fuata utaratibu kwa wataalamu, lete cheti cha daktari, hapo utaona anakimbia. Na ndo maana wanageuza sasa, anamwagiza mtu wa kiume. Utashangaa mtu wa kiume anataka kununua P2.
Madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake wanashauri vidonge hivyo viendelee kutumika kama dharura, lakini watumiaji wape elimu na tahadhari kabla ya matumizi.
Tunapozungumza emergency, maana yake ndio maana nimesema kwamba tusitumie kama rutini, lakini tunatumia endapo pale tu tutapopata emergency.
Wanawake wote wanaotumia hizo njia kwa wakati mmoja au mwingine, hata sio mwezi mmoja, hata miaka ijayo, wanapata shida kubwa sana. Wengine mimba haziingii, wengine mimba zinaharibika, wengine wanapata matatizo katika mfumo wa uzazi pale wanapata miwasho.
Kufuatia ongezeko hili, tunapiga hodi Wizara ya Afya kujua hali ikoje.
Hazikutarajiwa zile zinatumika kila siku, zinanyweka kama njugu. Haikutakiwa ifanyike hivyo. Kwa madhara yake ni pamoja na kuwa na saratani, au unaweza ukaenda ukapata ugumba wa kudumu kwamba sasa hutaweza kuzaa kwa sababu umeharibu kabisa homoni zako kwa kutumia dawa za P2. Kwa ombi langu na maelekezo au na ushauri kwa vijana, kama umeshindwa kujizuia basi ni vizuri ukaenda kwenye zile option mbili zingine. Kuna dawa ambayo unaruhusiwa kunywa kila siku kwa siku 28, lakini vile vile ukishindwa kabisa, ukiona unywaji wa vidonge ni changamoto, basi kuna sindano na kuna vipandikizi.
Ikiwa hali iko hivi, je, ni nini mkakati wa serikali wa kukabiliana na matumizi haya holela?
Katika utaratibu wa kuzitoa hizi dawa hazijawa na msukumo wa kuzibana sana, kwa sababu kuzibana sana unaweza ukasababisha hao ambao hawakutaka kudisclose au hawataka kueleza siri au yaliyowapata wakashindwa kuzipata na wakaingia kwenye majanga ambayo hawakuyatarajia.
Dawa za uzazi wa mpango zimegawanyika katika makundi matatu ambazo hutolewa kwa njia ya sindano, vipandikizi na vidonge, lengo likiwa ni kusaidia jamii kwenye uzazi wa mpango. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.